Huyo mume hata kama anakutaka si wako, na hata kuwa wako, labda huyu mama afe ama akutwe na zinaa. Kama hautamuacha leo, kuanzia leo usionekane kwenye kanisa hili. Nenda kwenye makanisa yanayoweza kufanya haya. Maana yako makanisa ambayo hata watu ambao wanaishi na makahaba wako madhabahuni wanahubiri. Kuna mmoja aliondoka hapa, mimi nilikuwa sijui, lakini baadaye nikaja, nilikuwa sijui hata kama ameoa. Lakini ndio ile ya kunywa, njoo tuje tukaishi. Na sasa hivi ndoa nyingi ndio ziko hivyo. Huku ndani ya makanisa watu tuwe waangalifu sana, hata nyinyi mnaokwenda kufungua makanisa, muwe waangalifu sana. Mtakuta watu wanakuja tu kanisani, unasema ni mume na mke, kwa sababu walikuja wakiwa pamoja, wewe unafikiri ndio wameoana. Chimba huko ndani, utagundua hakuna kitu hapo, ni zinaa. Sasa vitu kama hivyo ndio vinawashinda watu. Watu wanataka dhambi zao wabaki nazo kule ndani kwa ndani. Wewe unatufuatafuata nini huko ndani? Kwa hiyo ikawa hivyo. Mimi kuna mmoja ilikuwa hivyo, nikasema mpaka siku vagi ilitokea huko kwao, msichana akaja ananiuliza, ananiambia mimi ni mke wa fulani. Nikasema mke wa fulani? Mbona hujawahi kusema kwamba ana mke? Mimi nikasema dunia ina maana. Kabisa hakuna dhambi katika maana wewe umekuja, si labda ulioa huko, mimi kuelezea. Basi mimi nikanyamaza. Baadaye
Tena baada ya kuingia chuoni, wakati wanakaribia kumaliza, ndio Bwana akasema ninamwandaa, kwa sababu alinionyesha yeye ni nani, alinionyesha nini anafanya, atafanya nini. Sasa muulize, ana mpango kuachana na huyo, kwa sababu walikuwa wanazozana sana. Nikakaa naye nikamuuliza, hivi wewe una mpango wa kuachana na huyu mama? Akasema hamna. Sasa basi naomba ubariki ndoa. Ni ngumu kwako wewe kusimama kwenye utumishi, bariki ndoa. Unabeba hatia.
Wewe ni unafungua mlango wa adui shetani. Ukienda hivyo hautaweza kusimama kwenye utumishi wako.
Wakanizungusha zungusha, wakanizungusha zungusha.
Zungusha mwaka ukaisha, mwaka ukaisha, mwaka ukaisha. Nikaambiwa msimamishe, muondoe madhabahu. Nikamuondoa. Kumuondoa madhabahuni akaondoa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini?
Shida hapo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kubariki ndoa, aendelee na utumishi.
Lakini sasa unajifunza nini hapo? Kwa nini unataka kubariki ndoa na unataka kuendelea kukaa na wewe mwanamke? Na
Unaendelea kuzaa.
kama sio roho. Sasa faraja hii inafanya kazi mahali ambapo pana ugumu ambao lazima upite hapo. Lazima upite kwenye huo ugumu, ama lazima ukae kwenye huo ugumu kwa kipindi fulani. Taifa la Israeli kukaa kule Misri kwa miaka 400, japo ilikuwa ni kizazi kwa kizazi kuachana kwa maana uhai, lakini palihitajika faraja. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Kile kipindi cha wao kutolewa, maana faraja ilikuwa ikae nao kwa miaka ile 400. Kipindi kilipofika cha wao kuondolewa mahali pale, walianza kuona ugumu, kwa sababu muda wa utendaji wa ile faraja ulikuwa kipindi chake ndio umefikia mwisho. Ndio ile kwamba unafika mahali unaona kwamba hii sasa hii ni hapana, huyu haiwezekani tena. Mwito anamwambia naomba tu nenda na amani ya Kristo, nenda. Sababu unaona kabisa kabisa kwamba hapa imefika mahali ambapo hamna, yani huoni tena. Lakini faraja hii bado huwa inaonyesha kule mbele kuna nafasi bado ipo, bado ipo. Lakini kisha fika mahali inafunga, ikifika mwisho wake basi. Sasa taifa la Israeli ilipofika mwisho ilifunga, na ilipofunga ndio Mungu anamtokea Musa, na hiyo ni miaka 430. Ile kipindi kilibakia hapo, Mungu anakutana na Musa na kusema naye. Wakati wanakaribia kutolewa, miaka 430 ndio waliondolewa pale, lakini Musa aliingizwa kwenye maandalizi akiwa na miaka 40. Kwa manake miaka 10 kabla ya miaka 400 kufikia ndio Musa anazaliwa. Kwa manake kipindi cha kusudi la yeye kufanyia kazi kimefika. Kwa hiyo anaachiliwa duniani. Anaachiliwa duniani, anaishi, anafika miaka 40, anaandaliwa. Miaka 80 anaanza kazi. Katika ile miaka ambayo aliandaliwa kwa ajili ya kuanza kazi, ndio yule mzunguko wote ambaye tunaoona ulikuwepo. Mpaka nafika mahali kusimamia lile kusudi ambalo ilikuwa ni miaka 50 kabla, mpaka anakuja kufika ile miaka 80 ya kuanza kazi. Sasa ile miaka 80 ya kuanza kazi ndiyo sasa inahesabika miaka 50 nyuma na miaka 30 ya mbele yanampa miaka 80, ambaye ile miaka 80 ndio Musa anatoa taifa la Israeli pale. Sasa ukiangalia hicho kipindi ni kipindi ambacho kilikumbwa na misukosuko tangu kuzaliwa kwa Musa, kwa sababu kilikuwa ndio kipindi kinaanza maandalizi. Sasa hii faraja ilikuwepo kwa yule mama. Angalia jinsi ambavyo ilicheza kwa yule mama yake Musa, mpaka kumshauri peleka mtoto pale, kwa sababu kulikuwa na mkondo, mpaka anafika kwa binti ya Farao, mpaka wanatafuta mwanamke wa kumnyonyesha, mpaka mama mwenyewe anaenda kumnyonyesha. Unafikiri hiyo ni kazi ya kibinadamu? Lakini nataka mtu awe amechukua hiyo hatua, amefika hapo. Hiyo ilikuwa sio kazi ya kibinadamu. Misukosuko ilikuwa mingi, watoto wengi waliuawa. Lakini katika misukosuko hiyo, kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa na yule aliyekuwa amekusudiwa alibaki, hakuuawa. Si ndio yeye alienda kwa Farao? Sasa ni faraja ambayo inanitaka mimi kujipa moyo. Sasa kujipa moyo, najipa moyo katika lipi? Najipa moyo katika lile gumu ambalo nakabiliana nalo kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Iwe ni kwa ajili ya maisha yangu ya wokovu, iwe ni kwa ajili ya utumishi wangu, iwe ni kwa ajili ya nini. Hayo ndio yanayonipa mimi sasa kujipa moyo, kwa sababu anasema yeye aliushinda ulimwengu. Aliushinda ulimwengu kwa sababu faraja hii ilikuwepo. Roho Mtakatifu alikuwa na Yesu. Biblia inasema alipotoka kubatizwa tu, Roho aliingia ndani, alikuja ili aanze safari naye. Na alipokuwa kule jangwani huko kwenye pori kujaribiwa na Yesu, faraja alikuwa ndio huyo, na faraja alikuwa ndio. Lakini faraja alifanyaje kazi? Baada ya Yesu kuwa ana kwa ana na shetani, baada ya Yesu kuwa mbele ya shetani, na baada ya shetani kusema na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni faraja ambayo inafanya kazi yake vizuri, inampa mtu kungojea. Naomba nisome sura ya mwisho, Mika sura ya 7. Tumalizi kitu ya faraja, tutakuja kumaliza tu, neema Mungu itatosha. Maana naona ina mapana mengi, neema Mungu inatosha. Nisome mstari wa mwisho ili tuweze kuachia hapa. Tumesoma kipengele cha kimoja, faraja isiyoonekana kwa macho, lakini pia ni vizuri kusoma kwa ndani ili kuweza kujua mapana yake ili tuweze kukaa vizuri. Mika sura ya 7 mstari wa 9 ni faraja ambayo kwa sura hii ya Mika inasema, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Nitakaa mbele zake. Nimetoa mfano wa Nehemia ambaye ndio sasa mstari huu unatupa hilo. Alipofika hatua ya kwamba mambo yamegeuka yakawa magumu, aliamua kuvumilia, akakaa, akaivumilia ghadhabu ya Mungu. Tunaye Ruth amekaa hapo, ameivumilia ama anaivumilia ghadhabu ya Bwana. Tuna Danieli yuko kule Urambo, anaivumilia ghadhabu ya Bwana. Hivi ndio vitu ambavyo sasa huwa tunasema kwamba wakati mtu unapita hapo, wewe huwezi jua unapita wapi, kwa sababu haitakwambia kwamba mimi ndio faraja, ila utaona uweza, utaona nguvu, utaona amani, utaanza kuona mazingira ya kuwa unapita hapo, lakini unaona kwamba uko sawa.
Faraja hii ilinibeba mimi kwa miaka 7 ya mapito yangu ya utumishi wangu. Miaka 7 ilinibeba. Nikitembea bila kiatu, nikitembea bila chakula, nikitembea shingo yangu kama bakuli ya kuweka ugali na mboga. Kwamba nimekonda, shingo imepanda mpaka huku kumekaa hivi. Huku unaweka mchuzi, huku unaweza kuweka ugali ukala. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 7 ya kutembea katika kula makande yaliyopikwa leo ya kuchemshwa kwa siku 4 bila kupasha moto. Ni hali ambayo haikuwa ya kawaida ukiifikiri kibinadamu, na mambo mengineo mengi ambayo sitaki hata kuyasema. Lakini katika faraja hii nilivuka miaka 3, miaka 4 kabla ya kufika miaka 7 niliona mbingu ikiwa imefunguka na nikaona malaika. Maanake nilikaa siku 3 mchana na usiku silali. Nikasema ni nini hii? Ndio mbingu ikafunguka. Nikaonyeshwa nini kilikuwa kinaendelea. Kwamba nimevuka. Unajua miaka 50 ndio inaitwa ni Jubilee. Si mnaelewa hiyo? Wanandoa wakikaa kwenye ndoa miaka 50 wanasherehekea jubilee yao. Hata na Israeli walikuwa na hiyo jubilee. Kwa hiyo mimi nimevuka nusu ya kile ambacho nilikuwa natakiwa kupita. Miaka 7 nusu yake ni miaka mingapi? Ni 3 na nusu. Kwa hiyo ilipofika miaka hiyo 4 ndio mbingu ilifunguka. Nikaona sherehe ambayo iliyoko kwa kuvuka tu hapa. Mimi sikuelewa, mimi nikajua nishaisha sasa, yale mapito yameisha. Wakati akili haiko sawa sawa bado. Sasa mapito yameisha, sasa nitamuona Mungu kama jinsi ambavyo unavyofikiria wewe na mtu mwingine. Mapito yameshaisha, kwa sasa hivi nitamuona Mungu atanidondoshea 1000 hapa. Sasa hivi nitaona 10,000. Nililala njaa jana, lakini leo sasa sitalala njaa kwa sababu mapito yamepita. Niliwaza hivyo na mimi. Lakini hiyo hali kumalizika, nikaona malaika wanapiga zile ngoma zinalia. Wanapiga, wanaimba, mimi nikasema ni sherehe ya nini? Nikaambiwa ni mimi nimevuka. Nikasema wow. Nikafurahi kama nini. Kesho yake bado niko mwendo ule ule. Usijapiga makofi bado, subiri. Kesho yake mwendo huo huo, mwaka ukakatika tena. Mwaka ukakatika tena. Mpaka nikafika mahali nikasema Bwana toboa sakafu. Maana nimefika mahali sina mwendo tena. Siwezi na sijui. Ndio ushindi ukaja ukapatikana. Lakini Jubilee ukivuka hapo ndio sasa chances, yani nafasi za kurudi nyuma zinakuwa ndogo sana, kwa sababu mwendo umeenda ni mrefu. Sasa huyu anasema nitavumilia ghadhabu ya Bwana. Hiyo ghadhabu ya Bwana itakaa na wewe kwa muda gani? Kama leo mtu hawezi, siku moja tu hawezi. Umekuja kanisani ukaona hivi, ukasemeshwa hivi, unasikia kama vile unazira. Jamani, tusidanganyane hapa. Roho Mtakatifu ni kitu chengine. Tusidanganyane. Tusidanganyane na haleluya na kuimba na kuomba na kunena kwa lugha. Kutembea na Roho Mtakatifu ndio kiwango chengine. Amefundisha vizuri sana mtumishi wa Mungu hapa. Akasema habari ya wewe Mungu akubariki na hilo neno. Maana ndio limebeba. Unaweza ukawa na nguvu ya Mungu lakini usiwe na kiwango cha kuishi. Akazungumzia ya kwamba sasa hivi tumehama kwenye aina fulani ya maisha. Tupo kwenye aina fulani ya maisha ya namna ya kumjua Mungu. Kama uliweza kuelewa kitu gani kilikuwa kinafundishwa asubuhi, namna ya kumjua Mungu. Namna ya kumjua Mungu kinaashiria kuvuka Jubilee. Kabla ya kuvuka kwenye Jubilee hakuna kumjua Mungu hapo. Hapo ni mtoto mchanga bado, anaweza akachukuliwa na upepo wa kila aina. Sasa neno ambalo amelisema ni zito sana, kwamba tumevuka mahali, na mahali ambapo tumevuka tunaingia kwenye kiwango cha kumjua Mungu. Kumjua Mungu kwa sababu uwezo wa kuvumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nilimwasi hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Si tumekaa jamani, tangu alituambia miezi 6, si tulikaa?
Na akamaliza, waliokaa si wamekaa, walioondoka si wameenda, si hatuwaoni kanisani. Wengine wanakuja wanatuchungulia wanaenda, wanakuja wanachungulia wanaenda, si tunawaona. Tuna mahali tunaingia pazuri tena sana. Nakumbuka kuna siku Bwana alisema mtakaa hivi kwa muda fulani. Na mimi najua kuna kipindi kirefu hivi hivi, na amani ya Kristo inatawala ndani yetu na ndani yangu vizuri sana. So kuna kitu Mungu anafanya. Ile wanasema kukomaza. Kukomazishwa, sijui kukomazishwa hivyo. Kuna kitu Mungu anafanya. Na kile anachokifanya Mungu ni kwa ajili ya wale atakaowaleta. Kwa sababu kama hatakifanya kwetu, hatutaweza kuwabeba watakaoletwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Usitembee tu kwa kuona, kuangalia, unataka mtu aje leo, mtu aje kesho. Wachana nao. Waacheni watu kwanza. Mungu ashughulike na sisi. Atutengeneze sisi tuliokubali kukaa. Alafu tutafika mahali tutakuwa ndo ufunguo wa wengine kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maisha yetu yatasomeka.